Karibu ndugu mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Discover Your Purpose and Destiny. Leo napenda kukaribisha tena katika kipindi hiki, na kama ujuavyo, leo tarehe 14 ya mwezi wa pili ni siku ya Valentines ama siku ya wapendanao ama Valentine's Day. Leo siku ya Valentine's Day ni siku ya vibe, siku ya kufurahi, siku ya wapendanao. Watu wanaonyesha upendo wao, wanaonyesha mapenzi yao kwa watu wa karibu nao. Lakini sisi tunataka tukuletee leo. Unajua leo siku ya Valentine Day, kwa hiyo watu wanapendana, wanapelekeana zawadi hapa na pale, na mimi hapa nimejiandaa pia kwamba tutakuletea wewe zawadi na tutakupa zawadi. Zawadi hii ni zawadi gani? Wewe katika hii siku ya leo tunataka tukwambie mambo muhimu matano yanayohusu siku ya Valentine ama siku ya wapendanao. Lakini katika kuyatazama hayo, kumbuka kwamba leo ndugu yangu, siku tunapeana zawadi hapa na pale, na wewe utatupatia zawadi yako, iwe ni komenti zako jinsi ambavyo ungependa kipindi chetu hiki kiweze kuandaliwa vizuri kwa ajili ya kufikisha ama kufikia ufanisi unaotakiwa. Sasa twende kwamba leo siku ya Valentine watu wanashangilia, watu wanafurahi mahali mbalimbali pa ulimwengu huu. Nimefuatilia nikagundua kwamba kumbe kule Japani siku ya tarehe 14 mwezi wa pili ni wanawake wananunua chocolate wanawapelekea wanaume. Alafu siku ya tarehe 14 mwezi wa tatu wao wanaita ni White Day. Siku hiyo ndio wanaume wanachukua zawadi wanawapelekea wanawake. Hivyo ndivyo Japani wanavyosherehekea siku hii ya Valentine. Lakini nimefuatilia kule, hata kule Amerika nimegundua kwamba wananunuliana chocolate na zawadi kadha wa kadha, watu wanapeana zawadi. Kwa hiyo ni siku nzuri, siku ya furaha ambayo watu wanaonyesha hisia zao, wanaonyesha upendo wao kwa wale watu ambao wako karibu nao. Sasa twende tukaangalie mambo muhimu matano ya kuyazingatia juu ya hii siku ya Valentine, siku ya wapendanao. Jambo la kwanza tuangalie maana ya Valentine. Unajua kwamba hii siku ya Valentine ni siku ambayo kwanza mwanzilishi wake ni kasisi aliyekuwa anaitwa Valentine. Huyu kasisi alikuwa ni kasisi mwenye upendo kwa wanandoa, kwa maana ya kwamba katika wakati wake alikuwepo mtawala wa Kirumi alikuwa anaitwa Kaisar Claudio. Kaisar Claudio. Huyu Kaisar Claudio alikuwa ni mtawala wa Kirumi, mfalme tunaweza kusema. Kwa hiyo huyu mtawala wa Kirumi yeye alikuwa anaamini kwamba maaskari na wanajeshi hodari na maridadi ni wale ambao hawana ndoa, yani wale ambao hawajaoa, hawana wanawake. Hao ndio alikuwa anawaamini kuwa ni maaskari ama wanajeshi hodari na shujaa ambao wanaweza wakapigania nchi yao, wanaweza wakamlinda, wanaweza kulinda taifa lao. Sasa kwa hivi alizuia vijana wasiweze kuoana, akawazuia vijana wasioane kabisa. Sasa huyu Valentine alipozuia huyu Claudio, mfalme Claudio alipozuia vijana kuoana, kwa kweli haikuwa habari njema kwa nani? Kwa kasisi ama padre tunaweza kusema Valentine. Kwa hiyo yeye akaamua kuchukua ujasiri ama akaamua kuchukua hatua ya kishujaa ya kuwafungisha ndoa kwa njia ya siri mno wale vijana wote ambao walikuwa wanaonyesha kijana wa kike na wa kiume wamependana, wanataka kuoana, yeye alikuwa anawachukua kwa njia ya siri, anaenda anawafungisha ndoa. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa genesis ya nini au mwanzo wa sherehe inayoitwa kwamba siku ya wapendanao au Valentine's Day. Kwa hiyo yeye baada ya kufanya tukio hilo, tutaangalia hapo mbele, kimsingi ni kwamba baadaye huyu aliyekuwa mtawala wa Kirumi alichukizwa sana na tendo hilo, kwa sababu aliona kwamba yule kasisi alienda kinyume kabisa na maelekezo ama na matashi ya yule mtawala. Kwa hiyo siku ya Valentine tunaweza tukaiangalia kwamba ni kweli kwamba huyu kasisi aliyeanzisha, kwa maana ya taarifa za tulizokuwa nazo ambazo zinapatikana kila mahali, mwanzilishi ama chimbuko la sikukuu hii ama sherehe hii, lakini tuangalie kwamba ni kweli kwamba sasa siku ya Valentine ni siku ya boyfriend and girlfriend. Je, ni kweli kwamba ni kwa ajili tu ya wanandoa tu peke yao? Hapana, upendo hauna mipaka, upendo hauna mipaka. Kwa hiyo kumbe siku ya Valentine ni siku ambayo watu wanaopendana Mtaani wanaopendana katika mtaa, watu wanaopendana majumbani, vyuoni, wapi, kila mahali wanapaswa kuonyesha upendo wao, hisia zao na mapenzi yao kwa watu ambao wanawapenda. Kwa hiyo kumbe siku kama ya leo ya Valentine tunategemea tuone kwamba watu wako kila mahali wanaonyesha upendo wao mashuleni, katika maeneo kama hospitalini, majumbani, wapi wanafurahia. Wanafurahia nini? Wanafurahia upendo. Unajua upendo ni kitu cha thamani. Unapopenda unajisikia vizuri, na huu upendo ni kitu ambacho kinatolewa ama unakipa kwa mtu ambaye unamheshimu, unampenda kwa maana hiyo. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kumbe upendo unaonyesha kujali. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba siku ya leo watu wanatoka, wengine wanaenda vituo vya watoto yatima, wanawaona watoto yatima, wanaonyesha upendo na ukarimu wao kwa ndugu zao ambao wamekoswa wazazi ama wameondokewa na wazazi, wanakwenda mahospitali. Ni siku ambayo wewe unaweza ukaionyesha upendo wako kwa namna yoyote ile bila kujali kwamba huyu ni rafiki yangu kimapenzi ama huyu ni rafiki yangu mpenzi, lakini ule upendo sio kuwa na mipaka, upendo wa agape unaweza ukauonyesha kwa kweli kwa mtu yoyote ama kwa jamii yoyote kwamba nyinyi ninawapenda, hawa wananipenda, tunapendana wote. Kwa hiyo hivyo tunaweza tukasema kwamba kumbe hii sherehe namba moja sio tu sherehe tunaweza tukasema ni boyfriend and girlfriend, ni sherehe ya watu wote ambao wanapendana na wanaweza wakaonyesha upendo kwa mama, upendo kwa baba, upendo kwa watoto. Unajua kwamba hata watoto wenyewe sasa, namna bora naona ya kwamba ya kuwaonyesha kwamba hii sio siku tu ya mapenzi, lazima tuwaonyeshe kwamba wakati mwingine wazazi wanaweza wakawanunulia watoto zawadi yao. Oh, wazazi, watoto wanajua au kumbe siku ya Valentine hata baba anaweza kukupa zawadi, mama anaweza kukupa zawadi. Hiyo itatoa fundisho ambalo ni kinyume kabisa pengine na utaratibu ambao watu wengi duniani wanaweza wakawa wanafikiria kwamba ni siku ya boyfriend and girlfriend. Jambo la pili ambalo tutaenda kuliangalia siku ya leo ni kwamba ni ukatili katika upendo. Ukatili katika upendo. Sasa ukatili katika upendo vipi? Unajua, nimekupa hadithi ya jinsi ambavyo sherehe hii iliibuliwa au sherehe hii ilianzia. Ni kwamba huyu Padri Valentino akiwa amezuiwa na Mfalme Claudio asifungishe ndoa, yeye alifanya mambo hayo kwa siri. Nini kilitokea? Unajua, mtu mwenye mamlaka ana nguvu, ana jeshi, ana vifaru, ana kile na hiki, vyote anaweza akafanya kila kinachowezekana. Kwa hiyo mfalume yule alipotambua kwamba kasisi huyu anafanya jambo hilo, nini kilitokea? Aliamua au aliamrisha maaskari wake wamuangamize kasisi huyu kwa kumkata kichwa, kwa kumkata kichwa. Kwa hiyo hii inajaribu kutuonyesha kwamba upendo mkubwa aliokuwa nao kwa vijana ambao wanaenda kuunda ndoa, kuunda familia, ambayo yeye kimsingi alikuwa anaamini kwamba huo ndio mwendelezo wa maisha, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Watu wanapendana, wanakaa pamoja, wanaishi pamoja, wanafunga ndoa, wanatengeneza familia. Kwa hiyo aliona kwamba hawawezi kuumizwa kiasi hicho kwa kuambiwa usifunge ndoa, nyinyi wote mtaenda jeshini, na tunaamini wanajeshi hodari ndio wanajeshi wale wasiokuwa na wake. Kasisi huyu akasema hapana, jambo hili haliwezekani. Kwa hiyo kasisi huyu anatufundisha kwamba upendo unaweza ukatokea ukatili ndani yake, na yeye kasisi huyu alitoa gharama kubwa sana ya kuondolewa maisha yake kwa sababu tu ya upendo. Unajua hata siku hizi katika maisha ya siku hizi tunapata wakati mwingine story, unaona kwamba huyu amejiua, huyu amefanya hivi, huyu akafanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu ya mtu aliyekuwa anampenda, labda amegundua kwamba anafanya vitu ambavyo ni kinyume kabisa na ambavyo mwenzake angeweza kuvitegemea. Lakini hakuna haja ya kufika huko. Tunakotaka kufika ni kwamba ni ule upendo wa dhati ambao tunajua kwamba unaweza ukawa na gharama kubwa kama hiyo gharama ambayo Kasisi Valentine aliweza akaitoa. Lakini kumbuka kwamba huyu Kasisi Valentine kabla ya kifo chake aliandika barua, inavyosemekana aliandika barua kwa nani? Kwa binti wa mkuu wa gereza. Sasa pale wakati anaisaini ile barua, ndipo hapo akaandika "From your Valentine", Yani kutoka kwake Valentine wako. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo ndio maana unasikia my Valentine, this is my Valentine, huyu ndiye Valentine wangu. Kwa nini? Kwa sababu chimbuko lake ni lile lile la yule kasisi Valentine na ile barua ambayo aliandika kwa yule binti wa mkuu wa gereza. Jambo la pili hilo. Jambo la tatu ambalo ningependa tuliangalie siku hii ya Valentine ni swala kwamba unajua kwamba upendo, tunasema kwamba upendo ni gharama, lakini tuangalie zawadi vis-a-vis ama zawadi ukilinganisha na upendo wa kweli. Je, tunahitaji mazawadi makubwa makubwa ili tuweze kusherehekea vizuri siku ya Valentine? Mimi nitakuonyesha hapa, hii ni zawadi ambayo mimi nimekuletea wewe, kwamba kumbe hii siku ya Valentine tunaweza tukatoa zawadi ndogo ndogo kama hii ambayo nitakupatia wewe, alafu tukawa tumetekeleza tu ile siku ya upendo. Naweza nikasema nao I love you, ninakupenda sana kwa moyo. Kwa nini? Kwa sababu unaona kwamba mimi hii nimekununulia na nakuletea wewe kama zawadi yangu kwako. Ni kikombe tu, sio gharama kubwa sana, nimetoa kweli ni, lakini kikubwa naangalia upendo wa dhati ambao niko nao. Wewe unaweza ukasema au wewe umepewa zawadi hiyo, wewe umepewa zawadi hiyo. Kweli yawezekana nimepewa hiyo zawadi, lakini na mimi najaribu kuileta kwako kama zawadi yangu kwako, kwamba ni siku ya wapendanao na hatuhitaji vitu vikubwa vikubwa sana ili tuweze kuonyesha upendo wetu. Unajua, kwa mfano siku ya leo mimi nitanywea, nitaweka hapa maji, nitakunywa kidogo siku ya leo, nitafurahi kwamba upendo umeonekana. Lakini kumbuka kwamba tunaweza tukawa hatuna kitu, kikaandaliwa tu chakula nyumbani, tukasherehekea, tukasema leo ni siku ya wapendanao. Au kama kuna uwezo kidogo, tunaweza tukasema leo tunatoka, tunasogea pale, tunaenda kupata chakula cha jioni, namna ya kuonyesha tu siku ya wapendanao. Lakini vile vile kumbuka, tunaweza tukasema hayo yote hatuwezi kufanya, tukasema leo tu tutakutana na rafiki yangu yule ambaye nampenda sana, tutakaa mahali fulani, tutafurahi tu, tutazungumza, tumetoa muda. Kwa nini? Kwa sababu tu ya upendo. Au nyumbani wanafamilia wakasema leo tutakaa pamoja, tutafurahi pamoja, tutaongea pamoja, ni siku ya Valentine, ni siku ya wapendanao. Hiyo nayo ni zawadi, kwa sababu offering your time is a gift. Offering your time to others is a gift. Kwa hiyo unapotoa muda wako kwa ajili ya wengine, hiyo pia ni zawadi kubwa. Kwa hiyo leo inaweza ikawa hatuna zawadi ya kununua maua, hatuna zawadi ya kununua keki, hatuna zawadi ya kununua gari, hatuna zawadi ya kununua nyumba, kiwanja, baiskeli, lakini tunaweza tukafanya matendo madogo madogo kudhihirisha tu upendo na mapenzi makubwa tuliyokuwa nayo kwa watu tunaowapenda. Jambo lingine la nne ambalo ningependa nizungumzie ni juu ya kitu kinaitwa self love ama kujipenda mwenyewe. Ndugu yangu, wewe jua kwamba kuna mtu unaweza ukawa unasema mimi niko single, sina rafiki. Hapana, wewe ni mtu wa thamani sana, na siku kama ya leo ndio siku ambayo wewe mwenyewe unaweza ukathibitisha kwamba mimi nina upendo, mimi ninajipenda. Unajipenda mwenyewe kwa kufanya shughuli mbalimbali. Unaweza ukasoma kipindi, ukasoma kitabu unachokipenda, ukamtembelea mtu unayempenda, ukaenda nyumba ya ibada, hata ukafanya ibada kidogo. Unajipenda mwenyewe, unajipa nafasi ya kujifikiria mwenyewe, kujitathmini na kuonyesha kwamba wewe ama mimi ni mtu wa thamani. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba unajua, hata kama mtu akikwambia wewe ni mtu mbaya, wewe sio mtu mzuri, sura yako iko vile, hiki kiko vile, asema wewe nenda kajiangalia kwenye kioo, alafu kisha ujithibitishe mwenyewe kwamba mimi ni mzuri, mimi ninapendwa, mimi ni mtu mwema, mimi ni mtu mkarimu, mimi ni jasiri. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha we mwenyewe unajiapprove mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kumpa mtu kitu usichokuwa nacho. Kwa hiyo kama huwezi kujipenda mwenyewe, hakika yake ni kwamba huwezi kuonyesha kidogo ya upendo uliokuwa nao kwa watu wengine. Kitu kingine cha tano na cha mwisho ambacho tutakizungumzia ni namna ya kusherehekea. Kwa kweli, kutokana na mawimbi mbalimbali ambayo yako duniani sasa hivi ni kwamba watu hii sherehe imetumika kama ni siku ambayo Kimsingi ni siku ambayo watu wanaonyeshana, hasa ambao wana upendo wa karibu, tunasema wapenzi wakutana pamoja, wanafanya vitu vingi, wanasafiri mahali mbalimbali, lakini tunaweza tukaisherehekea vizuri sana bila kuvunja maadili yetu ya Kitanzania ama ya Kiafrika, tukaonyesha upendo wetu kwa watu tunaowapenda, mke wako, mume wako, rafiki yako unayetarajia kufunga naye ndoa, mdogo wako, kaka yako, mjomba, shangazi, mama, mama mkwe, wote hao tunaweza tukaonyesha upendo wetu bila kuvunja maadili yetu ya Kitanzania, na sherehe hii tukaipa thamani kubwa sana, kwa sababu hata huyu Kasisi Valentine alipoianzisha, alipofanya matendo hayo ya upendo, unakumbuka kwamba wewe unajua mapadri hawaoi, si ndio? Lakini huyu alikuwa na upendo kwa wanandoa kwamba haiwezekani wazuiwe kiasi hicho, kwamba wasiwe na familia, kwamba wasioe, kwamba watu ambao wanapendana why, kwa nini wasioane? Kwa hiyo yeye akaona kwamba hapana, lazima aonyeshe mfano wa kuwaunganisha wao kama wanandoa hata kwa njia ya siri. Huo ni upendo mkubwa sana ambao tunauzungumzia. Kwa hiyo tunaposema hivi siku hii ya leo, siku ya wapendanao, you may celebrate the way you want without contradicting our values. Unaweza ukasherehekea jinsi upendavyo bila kuvunja mipaka ya maadili yetu mazuri tuliyokuwa nayo ya Kitanzania. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikuulize, je, wewe unahitaji kutoa zawadi kubwa ndio uonyeshe thamani ya upendo wako? Kama kipindi hiki umekipenda sana, tunaomba uweze kuweka comment na hasa kusubscribe katika kipindi chetu hiki cha Msimbete TV, Discover Your Purpose and Destiny. Na sisi tunasema kwamba kila kitu kinaanza na wewe, it begins with you, do your best and God shall do the rest. Asante, happy Valentine's Day. Heri ya siku ya Valentine. Mungu akubariki.